Na ndio maana hata hao wazee wa Magomeni wanaonye video ile ya babake Mange, ile connection ya babake Mange akilawitiwa, nimesema hiyo mniache. Ile watu wanaendelea kunisumbua, toa hiyo connection, toa hiyo. Unajua shida nilionayo huku mitandaoni nao watu wananifuata, Yona, tupe connection ya babake Mange, tupe connection ya babake Mange, kwa sababu alilawitiwa mbele ya mtoto. Tupe connection kila muda. Wengine wananifuata wananiambia sijui Kigoma ilikuwaje, sijui wengine. Lakini sasa nimesema hivi, issue ya connection ya babake Mange naomba waniache. Issue ya connection ya babake Mange kulawitiwa mbele ya mtoto wake waniache kwanza. Ila ipo siku ikifikia kipindi hey, yamenifika hapa, mtaweka. Na hata issue ya yule mtoto wa Polepole ambaye hatimaye alimficha wapi, naye naomba mniache. Ipo siku yakinifika hapo, hicho kimbelembele hicho.
Au unasubiri ukilewa?
Hapana, mimi silewi. Mimi situmii bia ba. Au unaona leo mimi?
Kuna mwingine akiwa hivi hawezi kuongea mpaka hiyo hapa.
Hapana, hapana. Mimi niki hizi zote ni step by step. Tunazungumza kulingana na walichokisema. Kwa hatuwezi kuwakosea sana pamoja na mapungufu yao, kwa sababu waliyozungumza yote tumeyatolea majibu. Na ndio maana nikakwambia Polepole atakata moto, kwa sababu anazungumza vitu ambavyo havipo hapo vya uongo. Sasa jeshi limesema nataka ushahidi. Ushahidi sasa kwa sababu hana, na ndio maana wewe mwenyewe unasema ameweka background, anaficha yuko wapi, anajificha, hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mimi naomba nikwambie ukweli. Mimi nitasema na nikwambia, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Hili ni taifa letu ndugu yangu. Nitasimama na nilipwe, nisilipwe, nibaki na njaa zangu, lakini nitazungumza hili taifa kwa sababu tumepata rais bora sana sisi. Watanzania tumepata rais bora Dr. Samia Suluhu Hassan. Miradi mikubwa yote wanaume wameshindwa, miamba ya wanaume mitano imeshindwa, lakini mwanamke pekee ambaye alikuja kujitokeza kwenye awamu ya tano akiwa makamu wa rais, miradi ikaanzishwa pale. Sasa hatujui kwa nini miamba minne ilikuwa inafeli, inashindwa, inaiendesha hii mingine, inaikwepa hii miradi mikubwa. Lakini ilifika awamu ya tano ambapo mwanamke alikuwa makamu wa rais, kwa nini ilianzishwa? Hatujui mwanamke alisema nini. Alafu leo anabaki kuwa yeye rais wa awamu ya sita, miradi yote inakamilika tena kwa kishindo kikubwa. Na watu wanajiuliza amewezaje? Anakamilisha miradi mikubwa, alafu anaanzisha miradi yake ya mashule, anaanzisha miradi yake ya madispensa, anaanzisha miradi yake ya mahospitali, alafu bado anakuja kuahidi ndani ya siku 100 miradi ya kusaidia matibabu ya hizi kansa bure, serikali inaenda lakini kutoa bima ya afya kwa wote. Na mmeona vile vinani vyao vile wameshatoa sasa hivi zile park zao za Ngorongoro, Serengeti, lakini watoto afya nini ya watoto ile.